Taarifa iliyotufikia Uhondo TV kutoka chama cha wananchi CUF ni kuwa mwenyekiti wa taifa amepokea na kuridhia barua ya Mheshimiwa Abdul Juma Kambaya kujiuzuru nafasi yake ya ukurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma kwa maslahi mapana ya ujenzi wa chama. Mwenyekiti amemshukuru Mheshimiwa Kambaya kwa mchango wake mkubwa wa kulinda katiba na kuimarisha demokrasia ndani ya chama chetu. Mwenyekiti amemhakikishia Mheshimiwa Kambaya kuwa na fursa kubwa kukijenga chama chetu, hasa ukizingatia uwezo wake mkubwa wa kujenga hoja. Mwenyekiti amemwambia aendelee na ujenzi wa chama chetu akiwa mjumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na mjumbe wa Mkutano Mkuu wa Taifa. Kufuatia kujiuzulu kwa Abdul Kambaya, mwenyekiti wa taifa, baada ya kushauriana na Abbas Juma Muhunzi, makamu mwenyekiti CUF Zanzibar, na Maftana Chuma, makamu mwenyekiti Tanzania Bara, amefanya mabadiliko madogo ya wakurugenzi upande wa Tanzania Bara. Mheshimiwa Mohamed Ngulangwa amekuwa mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma. Mheshimiwa Mneke Jafari amekuwa naibu mkurugenzi wa mambo ya nje, bunge na sera. Mheshimiwa Juma Kilagai amekuwa mkurugenzi wa mipango na uchaguzi. Mabadiliko hayo yatakamilika yatakapothibitishwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa katika kikao chake kijacho. Uongozi wa kurugenzi nyingine inabaki kama ilivyo. Imetolewa na mwenyekiti wa taifa Profesa Ibrahim Lipumba. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.